Walionewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Ndio hiyo neno.
Amen.
Neno linatuambia ya kwamba mission ya Yesu kutumwa hapa duniani ni kwa sababu aje afanye kazi njema, matendo yake ionekane. Neno linatuambia kwamba akamwagiwa mafuta na Mungu ili aje aende afungue wale waliokuwa wamefungwa, wale ambao walikuwa wameonewa, kupitia zile nguvu ambazo alimwagiwa na Baba yetu Mungu, akaambiwa ya kwamba nimekutuma uende ukawafungue. Kwa hivyo alizunguka akifanya kazi njema, na wowote ambao alipatikana na Kristo akakubali huyo Yesu, akaamini katika moyo wake ya kwamba huyu Yesu ni Bwana, akafanyika mwana wa Mungu. Kwa hivyo kazi njema ambao Kristo aliyoitenda, mimi ni mmoja aliyetendewa kazi njema, kwa sababu wakati nilipokubali kuokoka, ile kazi njema ambayo Yesu alikuja kufanya, mission yake kutumwa, anaifurahia maana ananiona na tena anakuona na pia anakuona, kwa sababu anafurahia kazi njema aliyotumwa aende akaifanya.
True, amen. Akuje afanye.
Na sasa hiyo kazi ikakuja ikakomboa, ikaokoa, ikafungua wale waliokuwa wameonewa. Kwa hivyo hata na wewe umeonewa, kazi ya Yesu bado inaendelea, na akatupa ile jina ambalo ni jina lake tulitumie ili tukaweze kukuombea ukombolewe, uweze kupona, kwa sababu hiyo ndiyo mission ya kazi njema ambayo Yesu alifanya. Kwa hivyo matendo yake Kristo tunaiona, kwa sababu wakati nimesimama hapa, vile nilivyokuwa wakati sikuwa nimemkubali Yesu, kile ambacho alikomboa katika maisha yangu, pengine shetani angenimaliza aniue kabla ya wakati, lakini kazi njema ile Yesu alitumwa aweze kuifanya. Niko hapa nikiwa mmoja na Susan ako hapa akiwa mmoja, kazi ya Yesu inaonekana. Kwa hivyo tunafurahia kwa sababu ya ile kazi njema aliyekuja kuifanya. Sisi tumepatikana, na wewe unayenitazama ulipatikana kupitia kazi njema ambao Kristo Yesu alikuja kuifanya. Kwa hivyo kupitia hilo jina ambalo tulilolipewa, ndio ninakuombea uweze kupona, ndio ninakuombea unabarikiwa, ndio nakuombea unapata kazi. Sio kwa nguvu zangu, ni hilo jina la Yesu ambalo alilotupatia, maana yeye alifanya kazi yake ya ili tukapatikana, na sisi akatuachia hiyo jina ili tukaweze kulitumia. Na ninataka nikuambie siku ya leo, kupitia hilo jina la Yesu maisha yako yabadilishwe kupitia jina hilo la Yesu, ukaweza kufunguliwa mahali shetani amekufunga katika jela ya magonjwa, jela ya umaskini. Hilo jina la Yesu likaweza kufika mahali huko, ukafunguliwe, ukakombolewe. Maana kazi njema aliyoifanya, mimi niko hapa nilipatikana, na akasema hatatuacha hivyo, naye akasema ya kwamba atatuachia Roho Mtakatifu ili afanyage kazi ndani yetu, na akatupatia hilo jina ambalo liko na mamlaka, jina la Yesu la kukukomboa. Kwa hivyo hata hiyo umaskini ambayo imekufunga, jina la Yesu liko na nguvu la kukuondoa katika hiyo umaskini. Hilo jina la Yesu liko na nguvu ambalo linaweza kukukomboa katika hizo mapepo ambazo zimekukalia.
Amen. Amen.
Tunalitaja jina la Yesu ukafunguliwe, tunalitaja jina la Yesu ukakombolewe, tunalitaja hilo jina la Yesu ukaweze kupona. Kwa hivyo mission yake Kristo tunaiona kwa sababu ya ile kazi njema aliyoifanya.
Amen. Amen. Kazi njema.
Amen.
Kuna kitu ambacho umenifurahisha sana wakati ulikuwa unanena ati kwamba walioonewa watafunguliwa.
Ndio hiyo kabisa.
Kwa hivyo mambo zingine tunakuwa tunapitia, kuna mtu mwingine amegonjeka, kuna mtu amemwangalia na jicho ya wivu, kuna pahali kwingine ukienda kazi unapata ndio huyo boss mmekosana, kwa maybe ni mtu ameenda akakunenea mabaya. Kwa hivyo kuna kuonewa.
Kuna kuonewa. Unaonewa, mtu anakuendea kwa mchawi ili akukosanishe na boss, uvutwe kazi. Mwingine anaona mume na mke wamekaa vizuri, anawaonea, anatafuta njia ya vile watakosana.
Ya watakosana. Kwa hivyo kazi njema, Yesu alikuja na ukasema vizuri, tuliite jina, tukiita tu jina la Yesu mambo yanabadilika.
Yesu alikuja. La Yesu tunakombolewa.
Ndivyo hivyo, mtazamaji, nakwambia mambo ni sambamba, mambo ni chonjo kabisa. Naona wakati wetu kidogo umeenda, lakini ningetaka kupatia nafasi you just speak A word of blessing to us, alafu tutamalizia na kuwakumbusha ya kwamba mimi ni Mungu wenu. Yes, tumeanza na kuambia that God is coming, carrying whatever you have been waiting, kile ambacho umegojea.
Unangojea
And tukauliza, tukasema kunaye Yesu anatenda miujiza, atakuja kutenda miujiza katika maisha yako.
wa miujiza kabisa.
Then tukamuuliza ashuke, then tukasema tena hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Lakini sasa nataka tumalizie ni Ngai wanyu, ya kwamba mimi ni Mungu wenu, nitakuja na nitakamilisha haya yote.
Amen.
Salimia wawili watatu, alafu tutenene neno ya baraka tu kwa ufupi, alafu tumalizie na huo wimbo.
Amen. Nashukuru sana. Kwa hivyo nitaweza kukuambia ya kwamba ukikaa ukimngojea Bwana hakuna wakati atakosa kukuja. Anasema tulia tu, wakati wangu unakuja, nije nikuondolee hiyo matatizo, hiyo shida ambayo unapitia. Kwa hivyo utaweka ushuhuda wa Yesu wa miujiza. Alafu nikwambie ya kwamba kazi njema ambayo Yesu alikuja kufanya ni wewe uamini, maana alituachia tutumie hilo jina, ukombolewe, upone, uwekwe huru, wewe ambaye umeonewa, wewe ambaye umefungwa. Kwa hivyo ni wewe uweze kuamini. Kwa hivyo ninataka tu niweze kukuombea, nikuambie ya kwamba uamini tunapoenda kuomba. Ukiamini tu mambo makubwa yatapatikana, mambo makubwa yataonekana katika maisha yako. Usiangalie shida yako, angalia Yesu ambao ninaenda kutaja jina lake kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, asante na kushukuru kwa sababu ya yule ameketi pale kwa ile kiti anapotazama runinga ya Star Africa TV. Baba, ninanena baraka juu ya maisha yake. Huyu ambaye ameonewa, magonjwa yamemkalia, mapepo yamemvamia, Baba, kupitia jina la Yesu akawekwe huru, akakombolewe, akawekwe huru katika jina la Yesu. Magonjwa yakatoweka. Wewe ambaye umeonewa, shetani akuachilie katika jina la Yesu. Baba, nanena ukombozi. Ukombozi ukashuka katika hii nyumba. Ukombozi ukashuka katika hii nyumba. Baba, katika uwezo na nguvu zako, ukuu wako Bwana ukaonekana juu ya huyu mama, juu ya huyu baba, juu ya huyu kijana, juu ya huyu mtoto katika jina la Yesu. Ninajua Bwana wewe ni Mungu wa kutenda. Yoyote anayekuamini anawekwa huru, na kupitia jina la Yesu ukawekwe huru. Ninaomba nikijua ya kwamba Mungu ana uwezo juu ya maisha yako katika jina la Yesu naomba na hata kuamini. Amen. Amen. Amen.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
Niĩ ndĩ Ngai wanyu. Hata ni kidogo nitauliza producer tuwakumbushia kwamba I am your God and for sure I will fulfill.
Amen.
Tena kazi producer.
Waikara njĩra-inĩ ciakwa ndĩ Ngai wanyu,